Simba kutoshiriki hatua za awali ligi ya mabingwa, ambapo kikao ambacho kimeweza kufanyika na CAF waliweza kukaa kikao cha kamati ya utendaji ambacho kilikuja na maazimio mbalimbali yakiwemo kuongeza pesa za ushiriki wa michuano ya CAF kwa upande wa vilabu, ambapo sasa kila klabu itakayoshiriki hatua za awali ya michuano ya CAF itapata shilingi dola za Kimarekani 100,000, ambapo dola za Kimarekani 100,000 ni sawasawa na milioni 264 kwa hela za Kitanzania. Msimu uliopita timu zilikuwa zinapata dola 50, ambapo kwa dola 50 ukizigeuza kwa hela za Kitanzania basi unapata ni takriban milioni 132 za Kitanzania. Kwa hiyo timu zitapata mara mbili zaidi ya msimu uliopita. Lakini jambo jingine ambalo CAF imeamua kuzitoa klabu tano katika kushiriki hatua za awali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo katika timu hizo ambazo zimeweza kuondolewa kushiriki hizo hatua awali ni pamoja na Al Ahly ya Misri ambayo yenyewe haitashiriki hatua za awali, lakini timu nyingine ni Tunis Esperance kutokea Tunisia, lakini timu nyingine ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, lakini timu nyingine ni RS Berkane ambayo inatokea Morocco, na timu ya mwisho kabisa ni Simba Sport Club kutokea Tanzania. Timu hizi tano hazitahusika kwenye mtoano kwenye hatua ya awali, ila zitaingia kwenye hatua ya pili ambao akishinda basi itampeleka moja kwa moja kwenye makundi. Kwa hiyo Simba inakuwa ni miongoni mwa klabu tano ambazo hazitocheza michezo ya hatua ya awali ili kuingia kwenye makundi ya ligi ya mabingwa, badala yake wataanzia raundi ya pili, na ndivyo hivi vilabu ambavyo vitashiriki hatua ya awali, badala yake vitashiriki katika raundi ya pili ambayo itawapeleka moja kwa moja kwenye makundi. Timu hizo ambazo zimefanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali kwa msimu huu.